Nafikiri anakubali kunyanyuka goalkeeper huyu Victor Odhiambo. Saa 11 inabakisha dakika 4 peke yake. Tuone hali itakuwa namna gani hapa mtazamaji. Kuna mchezaji kwa chini vile vile, mchezaji wa timu ya White Rose. Center referee anakwenda kusemezana naye. Tuone hali itakuwa namna gani hapa mtazamaji. Amekubali kurejea mlinda lango huyo. Haya, wanatafuta bao la kurejea mchezoni vijana wa timu ya Mega Stars wako chini bao 1-0. 16 mgongoni. Anafanya masiala hapa lakini anakimbilia 17 mgongoni peke yake hapa chini ya kiko cha goli lake la kushoto, piga chenga mjini na kubali, ndio hatari kwenye lango mtazamaji. Anafanya nini huyu? Haya. Mchezo wa soka huyo unadunda unapodunda kila siku eh. Haya, haraka upesi. Kizaazaa hapa sasa. Kapitan 2 mgongoni anamwachia 19, anaachia napiga na kwa nyingi inatoka nje. Anakuja kurusha 13. Botiko Rafael piga vizuri tena zaidi, kisigino cha mjini kinakubali? Hapana, fanya kizaazaa na kosa mazungumzo hapa. Haya, anapanga njama huko namna gani? Ile ngome na mpiku kimo inatoka nje. Wanakuja kurusha vijana wa timu ya White Rose, wanaongoza bao 1-0, bao walilopata kipindi cha kwanza. Ikiwa basi ndio wakati unajiunga nasi, Mega Stars 0, White Rose wanao goli 1. Mchezo na kurusha sasa, kichwa kinaita kizuri tena zaidi, parazo vizuri, anafanya masiana kwenda juu kwa juu vizuri tena zaidi, wanapanga njama, hawajarithika na bao moja mtazamaji, vijana wa timu ya White Rose. 5 15 mgongoni, fanya chenga hapa, anakosa ile ngoma bado. 17 anavuka ule mkuru wa katikati, anachia 14 mgongoni, lakini mabeki wamesimama TCT. Anamuuliza wanasikia wanifahamu wewe, piga kuondosha katika eneo la hatari. Anasema heri punda afe lakini mzigo ufike. Haya, 17 mgongoni vizuri tena zaidi kumwachia 16, analeta vizuri huko, goalkeeper anafanya kazi ya ziada hiyo. Mbea chakula changu cha kila uchao hiki. Haya, vizuri tena zaidi huko nyuma, wamejipanga wakapangika vijana wa timu ya Mega Stars. Anapiga vizuri tena zaidi, lakini anakosa kumiliki ile ngoma. Makula akashiba jasa nambari 4, lakini anasema kwamba kuna mtu amenawa ile ngoma. Sheria ambayo kusema kweli imepigwa marufuku na kupewa usukani kwa mlinda lango peke yake kugusa ile ngoma na mikono yake kwake. Endapo mchezo unakuendelea, kapitan katikati mwa kiwanja 17, mfupi wa kimo lakini mwingi wa maarifa kwenye gamba la kifua, kichwa kinaita. Kazi ipo hakika. Mfungo wa chague jela mtazamaji, 17 wameanza tikitaka sasa. Nipe nikupe ndo hali ya mchezo kufikia sasa. Unaitaka wapi? Haya, 18 analeta huko, namna gani anapiga kichwa na kwenda ovyo. Itakuwa ni goal kick kwa faida ya timu ya White Rose. Kipindi hiki cha kwanza mtazamaji, ngoma inazidi kupata raha. Kumbuka utamu wa mechi ni mabao. Tayari tushapata moja katika mchezo huu kwa faida ya timu ya White Rose. Anazidiwa maarifa hapa, anapiga kiatu na kwenda chini. Refa anasema namna gani? Mchezo wa madhambi hapa. Wanakuja kucheza vijana wa timu ya White Rose. Tuone hali itakuwa namna gani. Hawana shinikizo maanake wanaongoza bao 1-0. Anamiliki vizuri tena zaidi 17, anaambiwa hapana. Refa anasema amka tuende kazi baba. Haya, 14, 15 akimbilia ngoma, anapiga hafifu mno, inakatwa, bado anamiliki White Rose chini ya kiwiko cha goli lake la kulia, wanapanga njama kutoka nyuma kwa sasa, 2 mgongoni, angalia afanye nini, Kanyanga vizuri, achia kutumia goli lake la kushoto, pigwa kichwa mparazo. 19 mgongoni. Ngome inakosa utulivu mtazamaji, anapiga ovyo, ngome inakuwa nyingi inatoka nje. Hakika.